Kuhubiriwa na mtumishi wako yuko tayari, watu wako wako tayari kusikia kile ulichoweka ndani yake. Namweka mikononi pako na kusanyiko hili mikononi pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen, tumshangilie Bwana. Karibu sana.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi kwake Adonai. Piga tena makofi kwake aishie milele. Tunakuletea habari za Yesu, yeye aishie milele, yeye ambaye hajawahi juta kuitwa Mwokozi. Haleluya, haleluya. Siku moja katika maisha yake Yesu Kristo alipita mahali akamkuta mwanamke mmoja na wakati amekaa miaka 38 hajapata afya. Sikiliza, tunapohubiri habari za Yesu huwa hatufanyi maigizo. Tunahubiri kitu ambacho tuna hakika nacho. Tumeyaona mambo ambayo Bwana amefanya. Wasiozaa wamenyonyesha, wasioona wanaona, maana yupo yeye mwenye kazi. Haleluya! Kazi ya neno sio askofu, ila ni ya yeye. Kwenye kinywa chake likitoka neno linatoka na afya. Na mashetani yakimbia anajua, na waganga wa mji huu wanatambua. Makata anajua, Maimuna anajua ya kwamba habari tuliyoileta ni habari ya uzima wa milele kwa mtu aliyechoka. Yesu ninampenda kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu. Sina rafiki mzuri anayefanana na Yesu Kristo, sijawahi muona. Marafiki wa dunia wanaweza wakabadilika. Siku moja kati Yesu anatembea akamkuta mwanamke mmoja amechoka. Kama ulivyochoka yawezekana. Na shida tulionayo siku za mwisho, watu wengi hawaliamini neno sawasawa. Kuna watu wanaamini vitu mbadala. Wacha nikwambie jioni ya leo, hakuna kitu kingine, hakuna uwezo mwingine unaopita neno, haupo. Maana neno limefufuliwa milele na Roho Mtakatifu. Vitambaa ulivyoviona amenuizia mtu kwa matakwa yake mwenyewe, sabuni kwa matakwa yake mwenyewe, keki kwa matakwa yake mwenyewe, taulo kwa matakwa yako mwenyewe. Kila anachofanya ni kwa matakwa yake mwenyewe. Lakini kwa neno, hata kama ulipinda utakaa sawa. Mwaka mmoja nilienda kuhubiri injili kijijini kwetu ambako nilizaliwa. Watu wenye dini wakajaa ghadhabu, wakamnunua ndugu yangu wa karibu, wakampa fedha, kapika chakula, akaweka sumu ndani. Mimi nikala kile chakula, tonge la kwanza, tonge la pili, tonge la tatu, tonge la nne, tonge la tano, tonge la sita. Roho Mtakatifu akaniambia, unajua chakula chakula sio chakula kizuri. Nikamwambia Roho, nifanyeje? Funga mlango, mweleze aliye juu. Nikafunga mlango, nikamwambia shetani, namba hii umekosea, huwezi kunipima leo. Kesho Roho ameshasema. Sikia mtu wa Mungu, tunapohubiri habari za Yesu tuna hakika nazo. Nisubiri kwa sababu ya sadaka, hata usipotoa nitakula tavaa, ukitoa takula tavaa, usipotoa Tamaa vyote. Yesu Kristo akamkuta mwanamke mmoja yuko kwenye kisima. Kulikuwa na kisima Yerusalemu. Kuna wakati mwanakuja na tiba kisima, wa kwanza kutumbukia kwenye maji anapata afya. Yule mwanamke hana mtu wa kumwingiza kwenye birika, watu mtangulia kila siku. Yesu akapita kwenye kile kisima. Uzuri wa Yesu akafahamu huyu mwanamke amekaa kwenye kisima hapa, huu ni mwaka wa 38. Yesu akamhurumia akamwambia, mama, je, wataka kuwa mzima? Yesu akamuuliza swali, wataka kuwa mzima? Akatoa sababu. Yesu akamhurumia akamwambia, chukua godoro lako, enda zako nyumbani. Hakuwa na mafuta, hakuwa na kikombe, hakuwa na sabuni, hakufanya chochote, hakuwa na kalamu, hakuwa na sadaka kwanza. Yesu anapogusa mtu haijalishi, anatazama moyo ulio tayari. Na wanadamu wengi hawajui. Wengi wanasema nilipata muujiza, nimepata mke muujiza. Kupata mke sio muujiza, wala kupata gari sio muujiza. Kawaida kununua gari, kujenga nyumba mpya sio muujiza. Ni Mungu tujenge nyumba. Huishi kwenye vichaka mwanadamu. Ulizaliwa, uliumbwa ukae kwenye nyumba. Muujiza wa kwanza, sikia. Muujiza ambao mashetani wanashangaa. Sikia nikwambie, uko muujiza moja bwana. Mashetani wanashangaa. Mashetani wanashangaa. Uko muujiza. Watanzania wengi hawaelewi. Uko muujiza moja ukifika kwako. Muujiza ni Yesu kupata nafasi kwenye moyo wa Mtanzania, alafu Yesu aingie ndani ya kae. Yesu akishakaa na magonjwa anaweza kuyaaga, kwa heri, tutakutana tena, maana yumo ndani mwenyewe. Oshakarabota, yuko mwenye afya mwenyewe, yuko mwenye uzima, ameingia ndani, ametulia kimya. Nilipokunywa ile sumu, nikamwambia shetani, hali ya ulio yako lazima nikupige goli moja. Nikampiga goli moja, nikashinda. Waliponiona nimeamuka wakashangaa. Nikaamuka, nikatoka ndani. Wakati naomba kutokea vituko vingi, nilikuwa natapika, nilikuwa naharisha, sielewi. Waliposhangaa mimi ni mzima mpaka leo, sijafa kwa sababu yeye yumo ndani. Yesu akamwambia mwanamke, je, wataka kuwa mzima? Ukiliamini neno, hata kama na ugonjwa wa miaka 40, Yesu atakuweka huru kwa sekunde. Nimeona wengi. Niona mwanamke mmoja alikwenda hospitali ya Muhimbili miaka 3 iliyopita, wakaambia hapa huwezi kupona, wakampeleka DJS, hospitali ya wanasema DJS, hospitali ya mawaziri na wabunge na wataalamu waliobobea. Wakamwambia mama, hapa hii kizazi chako tunashangaa kila mwisho wa mwezi kinapukutika, huwezi kupata mtoto. Wakanyoosha mikono wakamwambia, dada, labda sasa tukusaidie, uende Afrika Kusini au Korea Kusini, inawezekana ukapata tiba, inawezekana, hatuna uhakika. Mama mmoja aliyejaa imani akamwambia, mwanangu, hapana, hatuwezi kwenda Afrika Kusini, yuko Yesu Tanzania. Haleluya, haleluya, yuko Yesu Tanzania. Yule mama akaniambia, mchungaji Shoti, mchungaji Shoti, sio ufupi nilionao, shoti katika roho. Mfupi na Daudi alikuwa mfupi, haleluya. Zakayo alikuwa mfupi, rafiki zangu hao, haleluya. Haleluya. Ni shoti katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinatoka vinapenya kwenye nyama za watu. Sikia. Yule mama akaniambia, mchungaji, takuja na binti yangu Jumapili. Kaambia huyu ni muujiza.
Hii ndio tena nilikuwa natafuta. Bwana anyoshe mkono, watu waseme yuko Kristo. Mama yule akaja, tufika kwenye madhabahu ile, sauti ya mpepo wakaniambia, mtumishi, sikia mwanangu, yule dada anataka mapacha wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Halafu moyoni anasema akipata mapacha wawili wa jinsia mbili, ana mpango kukaa miaka 3.5 bila kunyonyesha. Kaambia amen. Sigino ya Roho Mtakatifu sema Yesu. Toka.
Amen.
Wakati wa neno nikamwambia dada simama. Kasomi fulani hivi, kamevaa miwani ya kisomi. Unajua miwani ya kisomi ile nyeupe ya kisomi nyembamba, pachika kwenye macho, anatembea kisomi. Nisimwabudu kisomi Kristo. Ukienda kwa Yesu shuka kwa 100%. Akufinyange kama